Yanga wamepata mtu moja, lakini pia ni versatile player, na mchezaji ambaye anaweza akatumika kama winga ya pembeni, alafu uzuri mmoja yuko effective sana winga ya kulia, lakini pia kushoto anacheza, lakini pia namba 10 katikati yuko very effective. Alafu kitu ambacho watu hawakijui, kama ulishawahi kumuona Mascherano akicheza au umeshawahi kumuona tulikuwa tunamuita Carlos Tevez, kama umeshawahi kumuona King Kong Aguero wakati anacheza katika climax, katika ubora wake, namna ambavyo alikuwa na cut in akiwa na mpira, namna ambavyo alikuwa na ile hitting ability ya kupiga mpira na ukanyooka kaenda golini. Huyo ndo Okello nayemzungumzia mimi. Amini maneno yangu, kama Okello akija katika ligi yetu ya Tanzania msimu huu, kutakuwa na vita ya MVP Tanzania kati ya Pacome Peodoh Zouzoua na Okello.
Kwa huyu Allan Okello.
Haya maneno nayatupa mimi leo kwako na wasikilizaji wako na watazamaji wako, kwa sababu teknolojia huwa haidanganyi. Kama Yanga wamefanikiwa kumchukua Okello, hakutakuwa na namna ya kuzungumza maneno mengi kuhusu yeye, ila talanta yake aliyokuwa nayo, na atakuja kuwa prove wrong watu wengi, kwa sababu watu wengi wanaondoka na falsafa kwamba Yanga wameshachukua wachezaji wengi wamefeli, kwa hiyo hata huyu atafeli. Kwa Okello kufeli itakuwa ni ngumu, kwa sababu umri ni mdogo na anakuja kutafuta njia ya kwenda Ulaya. Kwa hiyo naamini na ninajua na anaweza akawashangaza watu wengi sana, na jina lile ambalo wana misuse, wanalitumia pasipo utaalamu la Starboy linamfaa kijana mdogo kama Okello, lakini wanalitumia kwa mtu ambaye nilishawahi kusema na ali approve wengi wrong, na wengi wakarudi nyuma wakaangalia wakaona ni mchambuzi pekee katika ardhi ya Tanzania niliyowaambia kwamba Bajaber atapata wakati mgumu sana akiwa Simba, na inawezekana akastruggle kwa sababu ana majeraha ya kudumu, ana enka nyingi tu za kutosha. Watu walitukana wakaongea maneno mengi sana. Ni mchambuzi pekee niliyoongelea hilo swala, lakini baada ya kwenda Misri amerudi, mechi yake ya kwanza amekuja kucheza na JKT Mbweni hapo, kama una kumbukumbu, ilikuwa ni tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka 2025. Amekuja Tanzania lini huyo mtu? Kwa unaweza ukaona namna gani ambavyo huwa tunawafuatilia hawa watu. Kwa hata jina walilompa la Starboy ni wao kujifurahisha, lakini Starboy halisia, Starboy ambaye umri pia unamruhusu kuitwa Starboy, Allan Okello.
Allan Okello ambao tumeshuhudia kwamba jana ameondoa ile utambulisho wa kuonyesha kwamba mchezaji wa Vipers.
Na ninavyozungumza na wewe yuko ndani ya mwewe anakata mawimbi anaelekea visiwa vya Zanzibar, na kuna uwezekano mkubwa Yanga wakamtambulisha Allan Okello kwenye mechi ya fainali na Azam.
Allan Okello Akatambulishwa kwenye mechi ya fainali.
Yes. Versatile player.
Utofauti
Mchezaji bora.
wa Allan Okello na wachezaji ambao wamesajiliwa Young Africans uko wapi kwa sasa kwenye wale ambao wapo kwenye piki ya ubora?
Pacome Peodoh Zouzoua yuko katika daraja lake, ameshajichukulia kijiji, ameshajitengea kieneo chake. Wengi wameshajifanyia hivyo, Duke Ogabuya, Mudathir haya basi, Clement Mzize na wengine mbalimbali. Wengi wamejikatia maeneo yao na wamefanya haya yote kwa maana zao tofauti tofauti, lakini Allan Okello anakuja kutengeneza taswira yake mpya kwa Watanzania na Wanayanga na wananchi kwa ujumla, na anakwenda kuonyesha thamani ya mchezaji ambaye ana umri mdogo lakini pia ana kipaji kikubwa. Ukiona mtu mpaka injinia ameamua kupanda ndege kumfata, hiyo sio safari ndogo, huyo sio mtu mdogo. Nitakukumbusha, injinia alipanda ndege kwenda kunegotiate deal la Aziz Ki, sio? Na alikawa na skendo nyingi sana hapo katikati. Alipofanikiwa mpaka leo tunavyozungumza, Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou amefanya mambo makubwa sana kwenye klabu ya Yanga, sio? Sasa hivi yuko Uarabuni hapo ana perform na anacheza vizuri na maisha yanaendelea kama kawaida. Huku sisi injinia akapanda ndege tena, kaondoka kaenda Uganda kwenda kumfata kijana mdogo ambaye angeweza hata kupigiwa simu akaja, lakini kutokana na weight anayojua amemchukua. Hawa vijana ambao wamekuja Yanga wanasuasua, ni wao wanauchukulia poa mpira na ni kama wamesharidhika, kwa sababu mtu kama Ekua, mtu kama Kouma wanaitwa kwenye national team zao, wanacheza, ni watu ambao wanafahamika kwamba wana talanta. Nadhani hata nchi zao zenyewe zinashangaa, inakuwaje huyu achezi?
Kwenye timu yake week in week out, wanajua talanta, lakini sasa wamekuja kubugika kwenye mambo mengine ambayo yanawatoa kwenye lile lengo mama ambayo limewaleta Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi niseme ALLAN Okello anakwenda kuwaprove watu wengi sana wrong.
Hivi kuna tofauti gani
Na kwa matumizi ya mwalimu kuna namna ambavyo mwezi wa tatu kuna watu watapata shida sana.
Ukichagua mchezaji bora kati ya Diakite wa Azam na ALLAN Okello unakwenda na nani?
Diakite na ALLAN Okello. Unanipa mtihani kwa sababu ALLAN Okello hajacheza kwenye ligi yetu. Hatukumuona kwenye ligi yetu. Ila kwa talanta nitaondoka na ALLAN Okello. Na hili litakuja kuthibitishwa pale ambapo ALLAN Okello ataanza kukibonda katika ligi yetu.
Lakini tumeshuhudia kwamba baadhi ya wachezaji pia wanafanya vizuri huko wanapotoka, lakini wakija kwenye ardhi ya Tanzania, nadhani hii sio nauliza kwamba unaweza kumzungumzia hivi ALLAN Okello lakini akafeli hapa kwenye ligi ya Tanzania.
ALLAN Okello ligi ya Tanzania kama akifeli atakuwa ni yeye mwenyewe ameamua kufeli, kama ambavyo Ekua, Musa Balla Conte, Koma wameamua kufeli kwenye ligi ya Tanzania. Ni wao wenyewe kwa sababu wameshindwa kutenganisha starehe na kazi ambayo imewaleta kufanya Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji, Okello ni mtu ambaye anahitaji mambo mengi sana ya kusaidiwa. Na ninajua engineer ana mpango mkakati na Okello. Niamini ninachokwambia. Hawezi kusafiri hivi hivi tu. Hawezi kusafiri hivi hivi kwenda kumuona mtu na kumaliza kupanda ndege kurudi kwenda Zanzibar siku hiyo hiyo. Hawezi kufanya kazi hiyo kama hana kile anachokitarajia. Engineer na project kubwa sana na Okello. Hilo nina uhakika nalo 100%.
Nafasi ya Okello pale Young Africans moja kwa moja anaingia kucheza namba ngapi?
Ataanzia pembeni kwa Ekua. Ekua Edmund John ule upande ataingia moja kwa, yani akitoka kwenye mazoezi tu anaingia moja kwa moja.
Yaani wao watakaa benchi tu.
Lazima.
Iwe isiwe.
Yaani vyovyote atakavyokuwa. Na siku atakaoingia uwanjani, siku atakaogusa mpira kwa upande atakaowekewa, mwenye namba ile atajua kweli nimeletewa mtu. Turudia katika maneno yale ya Bwana Shomari, kazini kwangu umepata kazi. Mtu ambaye najua hatapata shida ni mtu kama Max Mpia Nzengeli, kwa sababu ni versatile, anacheza sehemu zote mbili. Anaweza akacheza kama midfield ya chini akimsaidia Duke Abuya, lakini anaweza akacheza kama namba 10. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaamua akacheza na ma double pivot wawili, Damalo, Duke Abuya, Mudathir Yahya basi au Max Mpia Nzengeli. Juu yao anamweka striker mmoja, mbavu moja anampa Okello awapime umri watu wote wanaokaa upande huu, wakina Kapombe na wakina Mligo, kazi watakuwa nayo ya kutosha tu. Upande huu mwingine huu, kijana wanaomuita mzee Pacome Peodoh Zouzoua, profesa wa mpira, atakuwa anawapima umri vijana wote na wazee wote waliokaa upande huu. Kwa hiyo unaweza ukaona mboga moto, ugali moto. Alafu kumbuka hapa nyuma una Mohamed Hussein Tshabalala, alafu mbavu nyingine una Yao Kouassi Attohoula ama una Israel Patrick Mwenda, beki ya mpira hiyo. Juu yao unawaweka hawa watu wawili, huku Pacome, huku Maxi. Kama wanapanda wanapanda wote, kama wanashuka wanashuka wote. Kuna ile kipindi ambayo Yanga anataka kukabia juu kwenye komeo, yani wa kusuffocate, ushindwe kupumua. Unajua kuna kitu ambacho watu hawaelewi. Yanga akiwa anataka ushindi wa mapema huwa ana kawaida ya kucheza mpira wa mimi ambao napenda kuuita tunakwenda kumsuffocate. Kumsuffocate ni kumnyima mtu pumzi ya kupumua ili apoteze uhai. Na akipoteza uhai unajua story inakuwa imeishia hapo. Yanga huwa wanamsuffocate vipi mtu? Wanakupresia juu kabisa kwamba beki yao wao inakuwa kwenye mstari wa kati. Alafu kwenye ile D nusu yao, kwenye duara la nusu yao pale katikati pale wanagawana namba 3 na namba 4, namba 5 na namba 4. Alafu beki inakaa kwenye mstari, namba 2 inakaa kwa 3 na 2 zinakaa kwenye mstari. Alafu hapa kwenye dimba hapa wanamweka namba 6 na namba 8 ambao wanakuwa kwenye dimba la mpinzani la juu sasa pale. Umeelewa? Alafu no, namba 6 anakuwa katikati pale mpira unapoanzia. Sawa? Alafu namba 8 na namba 10 wanakaa hapa juu. Wanachora kama kamstari hivi. Alafu mshambuliaji winga mmoja anakuwa ameingia ndani karibu na edge ya 18. Mwingine anakuwa kwenye edge ya 18. Striker anakaa hapa kwenye kidoti cha 18 nyuma pale. Yanga ukiona wameanza kwa staili hiyo, Ina maana wanataka kukusuffocate, na hapo kazi kubwa wanakuwa nayo Israel Patrick Mwenda ama Yao Kouassi Attohoula ama Shedrack Boka ama Shabalala, wao wanakuwa na uwezo wa kuondoka, na wakiondoka wale mabeki wanashuka chini 3 na 4, 4 na 5, alafu yule Damaro ana kazi ya kushuka kuja kufanya mabeki wao wangapi? Watatu. Alafu shimo linashikiliwa na Duke Ogabuya pamoja na mchezaji ambaye anacheza namba ngapi? Namba 10. Wakati huo hizi mbavu za pembeni sasa zinakuja kuingia ndani, zina act kama namba 8 na namba 10. Alafu striker anakaa pale juu. Kwa hiyo ndani ya box ya mpinzani kunakuwa na watu watano. Katikati ya uwanja kunakuwa na watu watano. No, kunakuwa na watu wawili. Alafu chini hapa kunakuwa na watu watatu. Alafu unampata goalkeeper bora barani Afrika, Djigui Diarra. Anacheza kama goalkeeper lakini at the same time anacheza kama kiungo mshambuliaji ambaye anaanzisha mashambulizi kutokea kwenye 18 yake. Ukiona Yanga wamekuja na mfumo huo, ina maana wanataka kukusuffocate. Kumbuka Okello ni ball dancer, ana uwezo wa kucheza na mpira, ana uwezo wa kupress, anaweza kukimbia, ana uwezo wa kumfuata mtu. Kama mabeki wa mwezi wa tatu ndo hawa wacheza kung fu, hawa wacheza kung fu wakina Chamou Karaboue hawa, mbona kuna goli 7?
7.
Unajua ni zile goli 5 niliwaambiaga watu hii mechi Simba anakufa goli 5, watu wakakataa, zikaja zikapigwa 5, watu wakarudi wakaanza kuniambia mimi mchawi na mshirikina. Kama Simba hii ambayo imecheza Zanzibar na Azam ya wale wacheza kung fu wale, ndo hao wanaenda kukutana na Yanga. Nakumbuka mwalimu amesema anahitaji wachezaji hawa watano ili kuboresha kikosi chake. Najaribu kuwaza mwezi wa tatu ilivyokuwa mbali, lakini Mungu atupe uhai.
Yaani Simba hii ifungwe 7 na Yanga.
Kama ilifungwa 5, kwa nini isifungwe 7?
Kisa ALLAN Okello.
Sio kisa ALLAN Okello, kisa pattern za Yanga nilivyokusomea, nilivyokutajia. Sababu najaribu kumwangalia ni beki gani wa pembeni ambaye ana uwezo wa kumzuia ALLAN Okello pale Simba. Ni beki gani wa pembeni? Kwa sababu upande ambao Okello yupo ndio upande ambao upande ambao Okello yupo ndio upande ambao anacheza Mligo.
Yupo Shomari Kapombe. Yuko Shomari Kapombe, yuko Mligo pia.
Upande ambao anacheza
Na kuna taarifa kwamba Simba kwenye mazungumzo na yule mchezaji wa Singida yule beki ya kushoto ambaye aliwahi kuhudumu Young Africans, Nickson Kibabage. Vipi?
Ninajaribu kufikiria leo hii Simba inaenda kumtafuta Nickson Kibabage wakati walikuwa na Mohamed Hussein Shabalala, wamemfungia ndani, wakamuita mzee akaondoka. National team player, panga pangua, na anapanda na kushuka. Alafu wanaamini kwamba Kapombe ni kijana bado wako naye. Alafu unakuja kuletewa mazingira katika mechi ambayo wacheza na Azam. Azam walikuwa na wachezaji 7 kama sio 6 kutoka under 20. Kutoka wachezaji ambao sio regular starter. Chukua hao 7, jumlisha waliobakia wote 12, 11, toa wachezaji wawili. Kwa hiyo ina maana Azam wamecheza na wachezaji 9 ambao sio regular starter na Simba amefungwa na ameteseka vile. Sababu regular starter katika ile first 11 ya Azam walikuwa ni wawili tu, Jesse Kitambala Bola, alafu hii Himid Mao. Wengine wote sio regular starter na majority katika hao ni under 20. Kwa hiyo Simba amefungwa na under 20 ya Azam. Wakati huo Simba huku ina first 11 yote kasoro goalkeeper. Kasoro goalkeeper. Labda na Kapombe ambaye alikuwa hayupo. Lakini the rest ile ndio klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi ninachosema Okello atakwenda kutengeneza formation fulani ambayo itampunguzia. Unajua kuna kipindi ambacho walikuwa wanamkamia sana Pacome. Sasa raundi hii kila beki atakufa na msalaba wake. Hawa wa kushoto wa kulia watapambana na Okello, wa kushoto watapambana na Pacome. Beki wa katikati yule mpiga kung fu atapambana na Dep ama Dube. Hapa kwenye vita ya viungo hapa naona kuna wapiga kung fu wa kutosha na wavunja kuni wengi tu. Utachagua unaenda na Kagoma, Unaenda na Kante ama unaenda na Kamara. Hawa wote hizi ni kadi nyekundu zinazotembea. Hizi ni kadi nyekundu zinazotembea. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba waamue kufanya maamuzi magumu kutengeneza timu.
Lakini huyu mshambuliaji mpya Udepo, ukiangalia rekodi yake bado si nzuri. Unadhani atakuwa msaada kwa Young Africans?
Nimefurahi sana, niwe tu muwazi, nimefurahi sana namna ambavyo Ally Kamwe amenyamaza kuhusiana na sajili hizi zilizofanywa Januari. Kwa nini nimefurahi? Hiki ndio kipindi ambacho miguu ya mchezaji inatakiwa iongee sana. Miguu ya mchezaji inatakiwa iongee sana. Ukimfuatilia ana vyote vizuri kuhusu striker na ana experience ya kutosha. Swali ni je, ataweza kuingia kwenye mfumo wa mwalimu? Na kama mwalimu ndo kamuita na mchezaji wake anamfahamu kutoka Angola, naamini kuna kitu cha zaidi kinakwenda kule. Yanga wanakwenda kutengeneza timu. Na hapa walipo Yanga wanaboresha timu. Hapa walipo Yanga wanaboresha, wanafukia mashimo yao walioyachimba kwenye usajili mkubwa. Wanajua wanachokifanya. Wakati huo wanaendelea kudai haki yao kwa hawa wachezaji ambao nimekutajia wanaoidhulumu Yanga. Wakina Musa Balla Conte, wakina Kouma, wakina Ekua, hawa wanaidhulumu Yanga.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako Simba ataendelea kuteseka?
Simba wataendelea kuteseka kwa sababu wanalijua tatizo alafu hawalitatui tatizo, wanawatumia mainfluencer na watu wengine ambao wanapewa posho waendelee kulifunika lile tatizo. Kwa hiyo tatizo la Simba sio kocha. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Pantev ameondoka hapa, timu inatengeneza clear chances 9 plus kwenye mechi moja. Juzi Simba hawana clear chance hata moja waliotengeneza. Watu wakaanza kuleta ajenda kwamba mwalimu, na mwalimu amedemand kupewa wachezaji watano. Namwambia tu Beka, huo ni mtego. Atapewa wachezaji watano, lakini wachezaji wapi atakaowapewa? Atakuja na majina yake, ataambia huyu tuna mtu kama huyo mwenye uzito huu. Kuna vipropaganda vimeanza kuzalishwa Afrika, wachezaji wa Afrika Magharibi kuwapata ni kazi ngumu sana. Kama unasikia propaganda zimeanza kuzalishwa na baadhi ya wachambuzi wanaolipwa ili kuihujumu Simba.
Kwa Simba inahujumiwa.
Wao wenyewe wanajihujumu ndani. Unajua hakuna vita ngumu kama vita ambayo inaanzia ndani. Yaani ukiona unaishi na mke wako na familia alafu tatizo la ndoa yako wewe linatokea ndani, hiyo tatizo ni gumu sana kuisha. Lakini tatizo linalotoka nje kuja ndani rahisi sana kulimaliza. Ndio maana ukimwangalia Engineer Hersi ameamua kuleta utulivu ndani ya klabu ya Yanga, kuondoa makando kando. Narudia tena, Engineer Hersi sio Mungu, sio malaika, ana madhaifu yake mengi, hatuwezi kukataa, lakini let's give credit where it's due. Tumpe ile credit yake inayostahili. Yule msela kama ambavyo anaitwa, timu inaongozwa na kisela, makocha wasela, wachezaji masela, viongozi marais wenyewe masela. Kwa hiyo yani anajua anachokifanya, lakini anaendelea kuwa prove wrong watu wengi sana. Sema kwa sababu sisi wa Tanzania tuna hulka ya kutokupenda na kuthamini maendeleo ya wenzetu, hatuwezi kuongea kitu kizuri kuhusu yeye. Mimi niseme kitu kimoja, hakuna kiongozi wa mpira katika ardhi ya Tanzania ambaye anazidi IQ ya mpira ambao anayo Engineer Hersi. Hilo tukubali tukatae. Lakini IQ yake ya mpira ni kubwa sana. Ni kwa sababu hatujakubali tu kuitumia ile IQ ya mpira ambayo iko katika kichwa chake. Mpaka siku atakapokufa ndo utasikia wanasema, "Ya jamaa alikuwa na nani? Wewe jamaa yule, au jamaa alikuwa mtu sana yule." Ndo Watanzania tulivyo. Lakini mimi nimekataa mwaka 2026 kuwa mnafiki. Engineer Hersi Said anajua sana na popote alipo, shout out kwake. Na ikiwezekana katika mwendelezo bora wa timu za taifa hizi watafute namna ya kumaccommodate, awape mawazo yake chanya ili aweze kwenda mbali. Na kwa masikitiko, natamani tuwe na ligi nyingi sana ndogo ndogo, ligi ya miaka 16, 18, 17, 20, under 20 huko, under 23, watu wa, yani vijana wawe busy. Yani mwisho wa siku tunakwenda kwenye AFCON 27, tuna wachezaji wengi bora kuliko tukitegemea wachezaji ambao tayari wameshazeeka. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, Tanzania tuna uwezo mkubwa na tunaye mtu ambaye tunaweza tukamtumia Engineer Hersi Said na tukafika mbali zaidi.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.